Mtazamaji wa Mzee Mihoti TV, matumaini yangu umzima wa afya, na kama ilivyo kawaida yetu ni juu ya kukuletea habari mbalimbali ambazo zinaendelea katika wilaya yako ya Malinyi, na leo nipo katika kata ya Sofi kukuangazia habari ambazo zinaendelea huko Sofi, na swala kubwa ambalo limetuleta hapa ni kuangazia juu ya kampeni za uchaguzi mkuu ambazo bado zinaendelea nchini Tanzania, lakini katika wilaya yetu ya Malinyi kampeni hizi leo tumeenda kumwangazia mgombea ubunge katika Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Mecktridis Mdaku, ambaye kwa hivi sasa kampeni zake amefikia katika kata ya Sofi na kuangazia juu ya masuala mbalimbali ambayo yanawasumbua katika kata hii ya Sofi na kuona namna ambavyo atafanyia utatuzi endapo atakuja kuwa mbunge katika wilaya hii ya Malinyi. Ndipo hapa tukaja kuibuka na jambo ambalo kubwa sana na jambo ambalo limeigusa jamii baada ya Dr. Mecktridis Mdaku kutoka na ahadi kubwa ya kumsaidia kijana mwenye ulemavu wa muda mrefu kabisa, kijana anayefahamika kwa majina ya Noeli ambaye ni mkazi wa kijiji cha Kiswago, ni mtoto huyo mkazi wa kijiji cha Kiswago katika kata ya Sofi. Ameahidi kumsomesha kijana huyo kwa kuwa umri wake unahitajika kupata elimu na unahitajika kuwa shuleni, lakini ameshindwa kuwa shuleni kulingana na uduni wa familia yake, lakini pia kukosekana kwa shule za kuwasomesha watu wenye ulemavu katika wilaya hii ya Malinyi. Lakini Dr. Mecktridis Mdaku ametoa ahadi nyingine kadha kadha katika maeneo haya ya kata ya Sofi endapo kama wananchi hao watampa ridhaa ya kuwa mbunge kuliongoza jimbo la Malinyi. Basi unaweza ukafuatilia hapa kujua mambo mangapi mheshimiwa ameongea hapo na mambo mangapi ameeleza namna ambavyo atafanya utatuzi. Lakini tu ni kualike kuendelea kuitazama chaneli yako pendwa ya Mzee Mihoti TV kila muda ambapo unapata nafasi ya kushika simu yako ya kiganjani, na nikwambie tu kwamba sisi tunaona mbali zaidi na sisi ndio wakuu wa kukuletea habari zote ambazo zinakugusa kijamii na habari za karibu kabisa. Langu jina ni Alois Mpandule Patrick, wanaweza kuniita hivyo hapa, na imani umeenjoy na umepata elimu ya kutosha kabisa. Bye bye.
Mzee Mihoti TV, burudani kwa wote. Sasa tunawaletea maudhui mbalimbali ya chaneli yetu.